Netumbo Nandi-Ndaitwah wa chama tawala cha SWAPO nchini Namibia amechaguliwa kuwa rais na hivyo kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini humo, kwa mujibu wa shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Matokeo yaliyotolewa na tume ya uchaguzi ya Namibia Jumanne Desemba 3, 2024 yameonyesha kuwa SWAPO imepata kura 583,300 huku chama kikuu cha upinzani Independent Patriots for Change IPC kikishika nafasi ya pili kwa kura 220,809. Kura hizo zimeiwezesha SWAPO kupata viti 51 katika bunge la kitaifa na IPC viti 20. Nandi-Ndaitwah mwenye umri wa miaka 72 amekuwa makamu wa rais tangu Februari 24 mwaka 2017. Alikuwa makamu wa rais wa kwanza mwanamke kupitia SWAPO. Namibia sasa itafuata nyayo za Tanzania kwa kuwa na rais mwanamke Afrika, huku pia ikiungana na Mexico inayoongozwa na Rais Claudia Sheinbaum. Hiyo ndiyo taarifa. Namibia yaongeza rais mwanamke mwingine Afrika. Comment zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Huyu anasema watajuta muda sio mrefu, tuache kwanza, maana kuna rangi wataacha kuona. Huyu anasema watajuta. Huyu anasema ila huyu mzee bora hata mama yetu yuko fiti. Huyu anasema Namibia wamefanyaje? Huyu anasema binafsi sina cha kuambia, niseme tu tunawakaribisha sana uwanjani. Huyu anasema da, kajuta kabla hajaanza majukumu. Huyu anasema mbona huyu kachaguliwa, means wameyataka wenyewe. Huyu anasema nafikiri ufike muda kuwekwe sheria ya hawa jamaa hawaruhusiwi kugombea nafasi ya kuwa rais, maana kuna baadhi ya nchi hata wananchi hawataki na hawatompigia kura, wachache wenye kufaidika na hawa jamaa ndo wenye nguvu na wanatengeneza mazingira kuhakikisha anakalia kiti cha uongozi. Kitu kibaya sana. Huyu anasema kazi wanayo, unawapaje dhamana hawa viumbe dhaifu? Huyu anasema watajuta sana. Okay, huyu anasema wamerudia makosa yale yale ya kina fulani. Okay, huyu anasema akina mama tunawapa nafasi, hebu fanyeni kweli basi. Acheni kuwa wapole na kupenda kusifiwa huku wanajipigia mali za umma bila huruma. Kuweni wakali, acheni huruma jamani. Afrika tayari tumeshaingia kwenye mfumo. Wazungu wanajifanya wana demokrasia, hawakuruhusu mwanamke uiongoze nchi yao. Huko Marekani sisi tumekubali mfumo wa 50-50, simameni mali za umma. Okay, kwa hiyo ndo hivyo. Hii hapa ni updates kutokea Namibia na hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econek Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econek Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.